Allahumma bimakkata wal baitil karimi wa man sa'a biha dhakiran wa fi mawakifha da'a akil athrati waqbal du'ai musri'a wa man kana awsana kadhalika bid-du'a wa man qad qara fil ilmi baban wa aqrahu wa ba'd. Baraka kubwa sana ni sisi kuja katika ardhi hii. Na alhamdulillah kwa mwaka inakuwa ni mara moja. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke Alhaji Lutu miaka mingi. Amina. Na pia na ndugu zake na majirani zake na wazee wa mji huu, ili tuendelee kuja na kuja na kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwa taadhima kubwa kabisa mbele ya mashehe zangu kina Sheikh Shabani, kina Sheikh Twala, kina Sheikh Uthmani, Sheikh Kiungiza, lakini pia marafiki zangu kina Sheikh Khalid, kina Sheikh Kisisi, kina Muhammad, kina Ikoi, kina Chande. Basi wote hao alhamdulillah ni furaha. Hamna sehemu yoyote tutakutana ila hapa ama kwenye maulidi nyingine na nyingine na nyingine. Ni raha iliyoje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Hapa hatuzungumzi hija.
Samahani. Mwarifishe Sharifu. Mwarifishe Sharifu. Mwarifishe Sharifu.
Inshallah. Haji Lutu ananiambia hivi, kwanza Sheikh Samiri yuko njiani, lakini la pili amenikumbusha kitu ambacho nilikuwa nacho na nilikiwekea wakati wake, kwamba tumwarifishe Sharifu. Tunaye Sharifu Muhammad bin Umar Al-Alawi, tuko naye hapa. Mchana alikuwa ndani, alikuwa na raudha kule ndani. Sharifu hawezi kuumwa, alikuwa na raudha tu kule ndani, japokuwa taarifa ilikuja anaumwa, lakini alikuwa kule anamtumikia Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi sasa ametoka, tuko naye hapa. Mashaallah, Sharif karibu. Karibu sana. Kwa hiyo sasa Sheikh Njuki, endelea na utaratibu wako.
Na alhamdulillah tunapokutana katika hadhara kama hizi, kubwa kabisa ni kuonana vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaweza kuwa tunakuwa Arusha lakini Sheikh Shabani hatumuoni. Yaweza kuwa tuko Dar es Salaam lakini Alhaji Lutu hatumuoni. Yaweza kuwa tuko Dodoma Sheikh Abdul Azizi hatumuoni. Yaweza kuwa tuko Tanga Sheikh Kisisi hatumuoni. Lakini tunapokuja kujumuika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaonana. Hili ndo faraja ya kwanza kabisa. Lakini kikubwa tunachokipata ni nini? Sisi tuliokaa hapa sasa hivi tunapata kuongezewa daraja. Katika kile kipande tulichokipata tunapata tena, tunapata tena tena tena, mpaka tutakuwa na sisi ni watu wa juu. Na faraja kubwa kabisa ni wewe uliotoka mbali. Umetoka Arusha, umetoka Dar es Salaam, umetoka Dodoma, umetoka Kondoa. Kila hatua uliokuwa umeizidisha kuja hapa, basi umelipwa sana. Haya yamesemwa na waliotangulia na yako katika sehemu zenye ushahidi, kwa sababu sahaba mmoja aliamua kusafiri kwenda kumsalimia rafiki yake. Wakati akienda akafika njiani, akaulizwa, huko unapokwenda una zawadi yoyote uliombebea? Akasema, sina chochote, nimempenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naenda kumtembelea. Nimempenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimeenda kumtembelea na sina chochote nilichombebea. Kitu gani alichojibiwa? Mwenyezi Mungu wakala lahul malaika, Mwenyezi Mungu akamwakilishia malaika, na yule malaika Akawa akimtakia msamaha kwenda na kurudi. Akamuuliza, kama umempenda tu alafu unakwenda kumsalimia na unarudi? Akaambia, basi Mwenyezi Mungu pia amekupenda zaidi kwa wewe kumpenda mja wake. Kisa kidogo, wale muhajirina walipokwenda Madina wakakutana na Answari. Wale Answari walifanya tukio ambalo si hatuliwezi.
Dhahir.
Miongoni mwa tukio hilo ni wale watu walipokuja walikuwa ni wanaume na wanawake, lakini wale wanaume waliwapenda wanawake wa Kianswari,
Allah.
na mpaka wale waume zao wakatoa talaka na wale muhajirina wakaoa maanswari.
Allahumma salli ala
Mapenzi gani yaliyokuwa zaidi ya hayo? Una mwanamke mrembo Mwarabu, amejaliwa nywele na sura na kila sifa Mungu kampa, lakini mtu katoa talaka. Huyo muhajirina akaja kaoa.
Sallallahu ala Muhammad.
Sisi tumekuja kwa mapenzi makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tumekuja kwa sababu ya Alhaji Lutu.
Allahumma salli ala Dhahir.
Na si kwamba Alhaji Lutu ye ni sababu tu ya kuandaa hii shughuli. Kama mimi nitakavyoandaa shughuli yangu, basi mimi nitakuwa sababu tu, lakini nimemwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dhahiri.
Chochote unachokifanya hakiwezi kikawa bila ya Mtume.
Allahumma
Pia hasara ni yule ambaye ikafika kwa siku hajasema Muhammad mara 33.
Allahumma salli.
Iwe umemswaliwa iwe hujamswalia.
Allah.
Lakini hasara pia wewe unatembea mfukoni kwako huna jina la Muhammad.
Allah.
Yaani huku mfukoni andika basi hata karatasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad, alafu weka mfukoni. Tunakuwa tuna dhiki kwa sababu huyu Muhammad hatumtendei haki.
Dhahir. Allahumma salli ala Muhammad. Sallu ala rasulillah.
Hii dunia kwa nini inayumba? Kwa nini inayumba hii dunia? Kwa sababu tunamswalia mtume kidogo.
Dhahir Sheikh.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukua neema zake. Si ni yeye katufundisha?
Naam.
Yeye kaanza, kisha malaika wake, kisha sisi. Sasa kama kaanza yeye Mwenyezi Mungu, kisha malaika wake, sisi ni nani kwa malaika?
Dhahir. Dhahir.
Kwa sababu hao malaika la yasuna Allah, lakini wako wa kwanza kumswalia Mtume Muhammad.
Allahumma
Isipokuwa tunaivishwa kitu ambacho hakiko. Lile embe halijakomaa kwenye mti, likachumwa, alafu likaenda kuwekwa katika majivu. Ni changa lile embe, lakini linawekwa sehemu ya kuiva wakati si wakati wake. Ndio maneno tunayeambiwa na watu ambao hawamuelewi Mtume.
Allahumma salli ala
Wenye kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawawezi kupata tabu.
Dhahir.
Sawa jamani? Hapa tu ulipokaa kabla hujaondoka, mswalie Mtume mara 1000, kisha ukishamaliza tia nia yako, alafu uone kesho pakikucha kama utakosa.
Amina.
Sijui tumeelewana eh? Mara 1000 hiyo, alafu utie nia yako. Sasa wewe unakwenda kulima, hujasoma chochote, hujamswalia Mtume, utavuna nini?
Dhahir.
Swala haiswihi mpaka umswalie. Sasa mahindi yataotaje kama hujamswalia?
Swalieni Mtume bwana.
Na ukifanya jema moja kwa kumswalia mara moja unapewa ngapi? 10.
Naam.
Mimi hapa sasa hivi nitoe 5000 alafu mtu anipe 10.
Dhahir.
Hii hapa natoa hii, mtu anipe 10. Nani anaweza? Nikatoa tena ya pili, nipe tena ngapi? 10. Nikatoa tena ya tatu, nikamwambia tena nipe 10.
Allahumma salli
Hizi sirudisha laji hiyo, chukua baadaye utatunza. Sawa eh?
ala.
Sasa endapo kila mmoja umetoa 10, 10, 10, Sasa wewe umemswalia mtume mara 1000 umepata ngapi?
Dhahir.
Sijui jamani, ni kitu kidogo cha ofa.
Allahumma
Umenunua vocha ya 500, umepewa dakika za zaidi.
Allah.
Lakini ingekuwa unatumia ile ile 500, basi ingekuwa tabu sana kununua vocha. Lakini unanunua 1000, unaambiwa bana ukijiunga utapata dakika 700, sijui message 200, GB sijui 9 kwa elfu ile moja. Mtu anakuambia haiwezekani bana Mungu kukuongezea. Vipi? Vipi Mungu ashindwe kukuongezea?
Allahumma salli.
Sasa hivi sisi tumekaa hapa Baura, lakini kuna watu waliokaa Singida, kuna watu waliokaa Mtwara kina Sheikh Rocket, kuna watu sio waliokaa Kigoma, kuna watu waliokaa Yemen, kuna watu waliokaa sijui Afghanistani, kuna watu waliokaa Syria.
Naam.
Kila mmoja sasa anamswalia Mtume Muhammad. Sasa huyu mtume atagawanyika vipi?
Dhahir.
Muunganisha Sheikh Athman wa Mitati, na muunganisha Sheikh Muhammad wa Murjeu, na muunganisha Sheikh Twala wa Kondoa. Tunaongea simu moja kwa mazungumzo yote, kitu kimoja kinaitwa conference call.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Alafu nakwambia mtume haiwezekani. Hapana, sisi sasa hivi tukisema salamu alayka ya Rasulullah, lakini kuna watu wanaopita Madina sasa hivi kumsalimia pale salamu alayka ya Rasulullah, lakini kuna watu waliokuwa nje pale pale Madina salamu alayka ya Rasulullah, kuna watu waliokuwa China salamu alayka ya Rasulullah. Anajigawaje huyu? Mwenyezi Mungu anafufua katika kila salamu, anafufua mtume, anamfufua, anampeleka huko salamu ilipotolewa. Ndo mfano nimekupa simu moja tunaongea watu wote. Lakini kuna kitu kinaitwa Skype. Skype call ambaye ni simu ya kuonana. Ile Zoom call ni simu ya biashara. Mimi nafanya biashara na mtu anayetaka kuleta mafuta Tanzania, lakini mafuta yake yako Oman, lakini anataka kuleta kuuzia serikali ya Tanzania, lakini aliunganisha hii biashara hakai Oman, anakaa South Africa. Alafu mwenyekiti wa hiyo kampuni anakaa Ukraine. Alafu katibu wa hiyo kampuni anakaa Amerika. Mnafanya Zoom call ya kuonana kwa muda huo huo, dakika moja, saa hiyo hiyo mnajibizana kwa kuonana. Dunia imefika hapo.
Dhahir.
Vipi ishindikane kufufuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujibu salamu yako?
Allahumma
Ni kitu kinawezekana, ila sisi ndo hatutaki. Wewe unayekuja maulidini, hakikisha unapokuja maulidini mfululizo hizi umuone huyu mtume. Hakikisha ufanyaje? Umuone. Na kama hutaki kumuona, basi tafuta ishara za wewe kumuona ili ukithirishe hichi kitu. Haya, mimi niwaulize swali moja dogo sana, alafu nikae. Endapo ukawa una mpenzi alafu humuoni, atakuwa mpenzi wa kweli?
Allahumma salli ala Muhammad.
Wewe una mpenzi, unampenda kweli mpenzi wako, alafu humuoni, nani sasa atakuwa muongo katika huyo mpenzi ama huyo anayempenda? Nani muongo katika sisi? Kwa mtume. Ili tuwe wa kweli kwa mtume tumuone. Sijui tunaelewana hapa eh? Ni sasa wewe unaswali kila siku, hata pepo hujawahi kuoteshwa. Tuna mashaka na swala zako. Sasa unaswali ya nini? Hata pepo uoti. Ukilala umeota tanuri la matofali yameungua. Ukiamka sijui kuna mkuyu wa mtu nikakate kuni. Ukilala ng'ombe zimelia, sijui hivi kisima cha fulani nikaibe maji ninyoshe ng'ombe zangu. Huwezi kuota pepo, tafuta.
Dhahir.
Wale wanaokufa wanaambiwa alla takhafu wala tahzanu wa abshiru. Hii wa abshiru sio wakati roho inatoka, acha uongo. Hii wa abshiru ni hapa kabla ile siku haijafika, ndo uanze kuota pepo. Mlango wa pepo ni upi? Nitaingia kwa namna gani? Kuna watu wallahi sijui itoshe, lakini Mwenyezi Mungu atubarikie kila la kheri. Na mimi furaha kubwa, hata si kuzungumza, furaha kubwa tu ni kukutana na mashehe. Na jana na juzi nilikuwa ziara katika nchi ya Kenya.
Amin.
Nimekwenda kuzuru makaburi ya mashekhe, na ziara ni jambo lililothibiti. Watembeleeni wale waliokufa ili mambo yawe mepesi. Watembeleeni wale waliokufa ili mambo yawe. Sasa hawa waliokuwa hai, si ndio mzigo unaongezeka unakuwa mwingi kabisa. Kwa hiyo tulifanya ziara kule, na jana tulikuwa Lushoto kwenye maulidi ya mwanachuoni mkubwa Hussein Badawi, na leo tuko hapa, na Mwenyezi Mungu atubarikie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri, na hasa hasa bwana huyu Mwenyezi Mungu amuongezee yale malori yale yasiyo yanapasuka pasuka matairi barabarani, na pia yasiyo yanachelewesha mizigo ya watu, kwa sababu kazi za magari yake lazima tumpigie debe, sababu kama hajafanya hiyo hapati hela kuandaa maulidi. Sijui tunaelewana eh? Ile Baura Trans kazi yake ni wewe una duka akuletee biskuti ili uziuze kwa wale watu wa huku. Ndo kazi ya hiyo magari yake. Sasa sisi lazima tuseme, kwa sababu huyu taasisi yangu ya manasiki lazima ipigie kelele. Sawa jamani? Na mimi lazima hapa niseme, nyie watu mna wenye maduka, huyu bwana mumuungishe ili aweze kusoma maulidi. Sawa jamani? Taibu. Kwa nini? Kwa sababu hii maulidi iwe kubwa. Kama anachinja ng'ombe 3 achinje 10. Kama analeta mchele kilo 600 alete 1200. Sawa jamani? Na Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na kizazi chake. Na Mwenyezi Mungu amfungulie milango yote ya kheri kwa baraka ya huu mjumuiko insha Allah. Na kisha Mwenyezi Mungu amwandike na wema. Hili analolifanya liwe pamoja na wema. Na mimi napenda kumsema Alhaji Lutu kwa sababu ni mwenzangu. Mimi nawezana naye. Akiishiwa namuongezea. Lakini sio mimi nikiishiwa niongezea, hawezi kuniongezea. Na kama anabisha aniambie watu wangapi wamepungukiwa nauli niweke mzigo hapa ili mambo yaende vizuri. Ni kwa sababu nawezana naye. Nyie hamuwezani naye. Sawa jamani? Na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Tarehe 19 tutakuwa Mitati kwa Sheikh Athmani, ni nyumbani. Pia tunaomba hudhuri kubwa kabisa, lakini mimi insha Allah hadhara hii itakuwa ya pili ya tarehe 19 sitokuwepo, kwa sababu nitaondoka kwenda kusoma Maulid Madina.
Allah subhanallah.
Pili ile tarehe 12 marafiki zangu watatu wanne wameshalipa hela kwenye manasiki, wanasema tunataka bana pale tarehe 12 tuwe pale Madina pale. Kwa sababu gani? Mapenzi tu. Kwa hiyo tutachelewa kurudi, ndege yetu ya kurudi itakuwa ni tarehe 23. Tutaondoka tarehe 14, tutarudi tarehe 23. Kwa hiyo tarehe 19 nitakuwa siku, ila sitoondoka, nitaacha mzigo watu watakula, yani kilo 100 inshallah nitapeleka pale kilo 100 ili watu watakaokuja maulidini waweze kula, kwa sababu ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote ndugu zanguni, fanyeni kwa ikhlasi. Hizi ninazowaeleza za kumuona mtume ni kweli anaonekana. We kama una macho wewe huna, lakini sema kwamba haonekani, usiseme anaonekana. Wewe ndo huna macho ya kumuona. Na kama huna macho tafuta, kaa na mashehe hawa wakuonyeshe utamuonaje, ili usiache kuja kwenye hizi shughuli. Unapoacha kuja ndipo utampoteza kabisa. Utampoteza kabisa kabisa, atapotea. Sawa jamani? Ndivyo tutaweza kutembea kama alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tutaweza kula kama alivyokuwa akila. Mimi nimewahi kumuona Sheikh Athmani Kwiva anakula matonge 7. Katika watu walikuwa mdadisi sana wa kumdadisi shekhe, mimi nilikuwa wa kwanza. Atawakaribisha, kuleni wewe, mbona uli wewe, wewe auli wewe, kula. Alafu yeye atachukua chakula kidogo atakula. Atachukua kidogo, yani hivi kama tu kama ni wali punje kadhaa tu, Atakula, ataficha, hawezi kukudhihirishia huu mkono wake amechota kiasi gani. Kwa sababu gani? Huko anapokwenda hataki kuharibu udhu. Huko alipokwenda hataki kuharibu nini? Udhu. Endapo ataenda Mitati ama ataenda Kondoa ama ataenda Chemba, basi ule udhu wake atakapokula sana atauharibu, ili arudi nao nyumbani asiwasumbue nyie, nipelekee maji chooni, nifanye hivi. Jamani, kwa hiyo unakuta anakula saba tu, lakini kila mara anapeleka mkono. Akipeleka sio kwamba anakula, amechukua tu punje kadhaa kwa sababu ya kujifunza kutoka kwake. Mwenyezi Mungu alipe kila la khairi. Sana takwaha zaki anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Jamilna bil afiyati wassalama wa hakikna bittaqwa wal istiqama wa inna min mujibati nadam wajalana kamal al khair kamal al baraka kamal al rahma kamal husna al khatima. Allahumma jalna kamala husna al khatima. Allahumma jalna kamala husna al khatima birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, bifadli subhana rabbika rabbil izzati. Salam. Nafasi hii ni nafasi ya rafiki yangu. Njiani huko nakwambia shenti Fatia. Hakuwa na gari hiyo siku Sheikh. Anakwenda mpaka mama Sheikh Samir.
Ngoja kidogo. Sheikh Uthman huwa hatufanyi ria kwa sababu Sheikh Samir anakuja. Huyu bwana anchokoza na wewe nimebishana. Na mapenzi tumekutana kwa ajili hiyo. Hizo kilo 100 na mimi nitatipa kilo 100. Si ulikuwa unanichokoza?
Swala la Nabi. Sheikh Uthman kashapata kilo ngapi? 100 kutoka kwa Alhaji na mimi 100, 200 insha Allah.
Uongezi?
Uwezi. Ukiongeza 100 mimi naongeza 100. Ukiongeza 200 utafilisika, wewe una ugeni mkubwa huu. Na leo nina milioni 8. Yaani hapa niliposimama na milioni 8. Takufilisi. Kwa hiyo na hizi zote kwa sababu ya kumswalia Mtume. Si hatumswalii kidogo 120,000. Mimi nakwambia nimeenda ziara nimerudi nimepata milioni 8. Nimeingia hapa tu kwenye simu, simu moja milioni 4, nyingine 4. Sio za hija zangu. Za hija zingine hizi sikusomea akaunti ya hija ina ngapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Haya ni mapenzi yetu tu. Mapenzi yetu na Alhaji Lutu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Naona mudiru atakuwa anaingia kwa sababu ni mapenzi.